kwa nini mkipandisha watu mlima Kilimanjaro lazima muwe mnapika chips, mnapika kuku, mmewa roast, ndio vyakula vya mlimani kule itakuwa packed? Akamwambia that's a good nutrition dish. Nikamwambia okay, Tanzania tuna ma professional food nutrients, yeah, ambao wanajua mtu akipanda mlima ana spend a lot of energy, vyakula gani vizuri kutumia, vyakula gani ambavyo vina take time mpaka vinakuwa digested. Mtafute professional Tanzania vitu kama hivyo, afu kaa naye chini umwambie, bwana, ni vyakula gani vinahitajika mtu anayepanda mlimani anayefanya hivi, akutengenezea kwa sababu yeye yuko certified.
Yeah.
Alafu angalia local product ulizonazo Tanzania, alafu angalia mazingira ya kupanda mlima Kilimanjaro yalivyo, alafu tengeneza product yako ambayo inatokana na local product. Haitapata challenge ya tax kwa sababu au import. Utajikuta unawasaidia wakulima, unanua vitu cheap. Tengeneza ipate specification za TBS, content zote zinajieleza, ikae vizuri. Nikachukua product moja ya Ujerumani nimeiona ya porridge in package ambayo iko Ujerumani hapa inawika wika sana sasa hivi. Nikiangalia content zoko ndani, nikamtumia kwenye picha, nikamwambia unaona hii hapa, hii kuchemsha maji yakichemka tu, ukaimimina hivi, ukaikoroga, ni kama uji fulani mzito, lakini una ladha nzuri kwa sababu wamechanganya sijui hizi nini, sijui inaitwa tende, sijui nini, kwa hiyo vimechanganywa vizuri. Sasa hebu fikiria ukifanya hii Tanzania, alafu uende kwenye makampuni ya mountain uwaambie hizi ni package, hii ipo hivi, uwape promo, uone kama kuna bahati utakuwa unanunua kwa wewe, alafu wanajaribu kuwauzia wageni wao kwa trial phase. Trial kuna maana ya risk, unaweza usiuze kwa bei ambayo unataka wewe, lakini utakapoona order zinakuja, ujue idea yako imeanza kuproduce. Everything ni local, umegrind local, umefanya vitu local, imradi imepata accreditation kwenye TFDA. Akaniambia sasa, unajua tunapishana na hela sana hapa eh. Nikamwambia kwa nini? Mbona simple, mimi sijaona kuna hii seriousness kwenye hii kitu. Nikamwambia sikiliza, hata mimi kuna vitu navishtukia, afu nasema mbona hichi kitu nimekitengeneza hapa Ujerumani, nimekinunua hapa, nimekaa jikoni ndani ya dakika 2 kimeshakamilika. Shida ni maziwa tu ya moto na maji eh. Sasa naangalia context ya nyumbani, wapi tuna changamoto, mbona zipo sehemu fulani, mbona watu hawafanyi hivi? Sasa nikasema kama mtu anapanda mlima Kilimanjaro anafikiria kumpa European chips kuku ndio dishi, mimi nasema kiukweli, I don't believe Europeans, na wajua mimi Wajerumani ile dishi wame appreciate, labda sababu tu ya ukarimu wanaona sawa.
Hakuna.
As my concept, nikienda kwenye Amazon kuangalia packed food za watu wanakwenda kwenye trekking zilivyowekwa content na nini, nasema sasa huyu mzungu akiwa anaenda akijua dishi kwa hivyo anaweza kaa ananunua mwenyewe, anasema okay, nitapewa ile lakini nitakuwa na ya kwangu vile vile ambazo ni simple and so on. Tumia basi local product zako, uweke competition za wenzetu ambazo ukiangalia material yao mengi wameimport vile vile kutoka kwenye nchi zetu, wakaya process wakayapaki. Do it katika local level, ipate accreditation za serikali kwamba iko safi, then ipeleke kwenye trial phase. Akaniambia sasa nitafanyia kazi wazo lako. Nikamwambia I'm just telling you this kwa sababu nimeona kwenye vitu fulani watu wamepaki chapati, wamepaki chips, wamepaki kuku kama yes.
Wanaweza kupaki hadi ugali.
Yes, nikasema bro, hivyo vitu ndio vina content, lakini usiniambie chapati ya unga mweupe.
Kuna jamaa yangu mmoja
Tafuta ngano piwa ambayo ni ule mkate wa Mbeya ambao Watanzania wanauona wa kawaida.
Munda yale.
This is a, yes, that's a full carbohydrate, ina energy. Sasa ukiangalia ndio chakula ambacho kinaliwa Ujerumani, mkate kile mweusi. Sasa nikajaribu kumhamasisha ili aone another side ya watu ambao wanakuja hapa kwenye ile industry yao, ili nimshtue aone. Nikaona amenielewa, lakini kiroho nikasema hapa hahitaji hela, inahitaji kupata tip information, alafu kusogelea, alafu kwenda na simple risk na kiinvest kila kichangu hapa, na angalia hii trial inavyokuwa. Na hii trial sihangaiki na au foreign customer, na hangaika na wale tu maporters. Bwana, ipo hivi, iko hivi, mkichanganya hivi na maji ya moto kila hivi, porter kila mara kwanza anakuambia eh, inanishika tumbo vizuri baba, naenda juu ndo mwingine anafanya muda fulani, wanaku advertise wao wenyewe. Before you realize wanahitaji mengi, then una move forward. Kama hujagundua wengine wataanza kukopi kwako wewe, lakini wakati wanakopi hawajui umeshapita kwenye trial gani. Ni baadhi ya vitu ambavyo nikishare na watu wa nyumbani, baadhi tumesoma nao pamoja, wana degree hawajapata kazi, wanabahatisha hapa na pale. Najaribu kuwaambia kwamba haihitaji hela. Hapo ni kwanza kichwani ukashtuka. Mimi nimeshtuka, kuna vitu tunapishana navyo nyumbani vingi sana, na hii inakwenda pamoja na vitu vidogo vidogo sana, eti kama mimi nafuga samaki Benson bwana, nahangaika hivi, naambia He, nini mbona nyumbani tuna local products? Yo bwana, inabidi ninunue imported food pellets. Namwambia unapoteza hela, kuna hiki na hiki, hebu angalia online. Nenda Bagamoyo kwenye chuo cha samaki, sijui Mbegani, sijui wapi. Kajifunza wanafanya nini? Bwana, kuna gharama kule bwana. Ha! Hasa knowledge ina cost either direct money, time, patient.
Yeah.
Alafu then ukinirudia ukiniambia nimejifunza, alafu mimi nitakwambia namna ya kupata pellet machine kwa gharama nafuu kabisa. Then you can move ukaproduce chakula cha samaki wako mwenyewe ukauza. Sasa wewe unaishi hapo hapo. Ukifanya kile kitu mwenyewe local, uumizi muda mwingi unapata faida. Sasa brother, hapo unapoona conversation inakaa kama vile sasa mpaka usubiri miezi 6 mpaka hivi kitokea damage. Kila kitu kina risk yake. Damage mara ya kwanza, ya pili, you learn, third time una move, anayekuja anapata hasara, anajifunza, you go on. Kuna kila sababu ya kusema tunahitaji tuamke afu tucheze na fursa kwenye global context.
Exactly.
Tusiconcentrate sana kwenye kijiji changu hapa hapa, hapa hapa nilipo. Nilikuwa namwambia nanili jamaa yangu huyo wa mlimani, nikamwambia ukienda machinjioni si unanunua utumbo, si unanunua nyama ya ng'ombe, kwa nini usizisage? Anaambia sausage zinauzika sana Tanzania na ni chakula cha kishua.
Yeah.
Nikamwambia kwa nini unavyoenda machinjioni utumbo bei che? Kwa nini usitengeneze sausage wewe mwenyewe? Ah, sausage bwana unatengeneza gharama sana. Nikamwambia sawa, mimi nakutumia device moja tu, kazi yake ni hii na hii, ni kama vile pump ya baiskeli, kule ndio unafunga utumbo, unasukuma nyama inaingia, unafunga na uzi.
Yeah.
Yes. Mbona hivyo vitu viko nyumbani hapa na vionaga hata kwenye supermarket fulani. Yes. Nikamwambia fanya hivyo, alafu si mnachomaga nye mahindi kama jiko la mahindi hivi tafuta sehemu ambayo joto linaenda, alafu uzitundike kama mkanda. Muda mfupi kuta zimeshakauka zile. Kesho yake ni sausage unakula, lakini nyama umeisaga. Anambia sasa hii bwana, serikali bwana itanibana sana. Anza kwenye household, majirani, marafiki wazipende. Baadaye sasa ndio unaanza taratibu, mwishoni upata kamtaji, jiongeze kwenye hizo structure za serikali. Serikali haikufuati kila wewe na mke wako na marafiki zako na majirani zako nyumbani. Ukiuza barabarani kama sambusa hawakufuati, ila unapoanza kwenye large scale, large scale haitokei asubuhi jioni. Sasa anasema sasa mshikaji, eti mimi bwana na heshima zangu zote mimi nianze kuuza sausage rafiki yangu. Kaambia wewe unataka nini? At least kama kiwanda kidogo. Nikamwambia mimi kama mimi hata ningekuwa na uwezo huu nisingekupa hiyo support. Kwa sababu riski sizioni kama umeweza kuzilearn na kuzi overcome na
But Madagascar, sababu kazi inaendaga Madagascar. Sausage ni local made kila sehemu. Ni vitu vya kawaida, kuna vitu vingine tunachukulia ndio hapo. Ni changamoto kubwa. Kubwa ni knowledge.
Yes.
Na
Knowledge, courage, watu wakapata confidence, alafu wakaona inawezekana, wakachanganya na elimu zao kichwani, wakachanganya CV zao, wakawa wanaweza wakajipresent kwa some other people, watu wakawauliza profile zao, wakaona this guy must be serious, kama ana elimu hiyo ameamua kwenda upande huu. Akana, unajua kuna vitu vingine tunasema elimu zinakuwa sometimes ni kama titles zinakusaidia kupata recognition, alafu the rest ni wewe mwenyewe.
yeah, kitu ambacho kingine ambacho nataka kuongezea ni kwamba tunapozungumzia tukianzia kwenye dini, Mungu alimwambia mwanadamu alikuwa tena muumba, akasema endeni duniani mkaijaze dunia. Hakusema nendeni Tanzania, nendeni Kigoma, nendeni Mwanza, nendeni Kenya, wapi. Kwa hiyo hata tunavyofikiria tusifikirie kwamba mimi I'm only confined my thinking and my capability katika nchi moja au eneo moja.
Yes.
Kivipi?
Unajilimit.
Wewe mcheza, napata mfano, mtu unailaumu serikali. Serikali haisaidii na michezo. Ukimbia. Serikali kusaidia vipi? Nunua stopwatch timer ile pale.
Sawa sawa.
Ambapo kwa huna, chukua simu yako unaweka timer iko pale na calculate kila kitu. Vaa hapa.
Yes.
Vaa viatu, anza kukimbia, train yourself. Ukienda kwenye rekodi za Olympic, winner ameshinda kwa asilimia ngapi?
Angalia nani aliyepiga rekodi gani?
Ameshinda kwa dakika ngapi, hizi kilomita ngapi? Anza kutrain for that. Bolt ameshinda zile 10 seconds ile 100 meters, anza kutrain kila siku.
Yes.
Kitu kingine, chakula gani nitakuwa mtu wale?
Yes.
Sasa wewe unataka uwe mcheza mpira uwe kama Ronaldo, mlishangasa na wake watatu, sijui wake wanne. Unakula maugali, unakula machips. Alafu unategemea uje kuwa mcheza kama Messi au Ronaldo. Are you serious? Ronaldo hanywi pombe, Ronaldo hanywi chakula chenye mafuta mafuta ovyo ovyo, vitu kuna nutrition. Kasome menu, hivi vitu vimeandikwa kwenye mitandao. Huyu mtu ana breakfast, copy and paste kama unataka.
Kuna huyu tu Samata na website yake.
Just kumwandikia Samata, mimi nime appreciate sana unachokifanya. I wish nikajua mnavyo train na nini, kwa sababu na design na hii atashare na wewe something.
Yeah,
Unajua unapotaka kitu inabidi ufollow information, utafute data ili at least uwe close to say now unapoanza, hizi ndio risk, hizi ndio possibility, my strength ni hapa, then I move where your strength is based on that. Ambapo una strength, sema hii mimi sio strength yangu, lakini usisubutu kusimama ukasema it is impossible. Wanakuja wenzako wanapita.
kwa sababu na uzuri sasa hivi kila kitu kiko kwenye mtandao. Yaani ni kwamba unataka kuwa YouTuber. Hapa ninapozungumza na wewe, ngoja nikuoneshe. Nimenunua hichi kitabu dola 25 hiki hapa. Huyu jamaa ni YouTuber, ni milioni, ni mamilionea. Vile vile huyu jamaa nimenunua kozi yake ambayo ilikuwa kwenye sale, nikanunua dola kama 30, lakini huwa inaweza kuwa dola 1000. Ilikuwa ni kwenye Black Friday. Kwa mimi mwenyewe nafanya YouTube lakini nasoma kwa wataalamu. Kwa I'm investing myself, you are learning. Kwa sasa kurupuka tu moja nianze kufanya kitu cha namna hii hapa. Everything you have to invest.
Yani
Kusema nataka kufuga kuku, invest nataka kufuga kuku, niliweza kuinvest mpaka yani kwamba ile last detail kwamba huyu kuku you have to invest on information and create your blueprint.
yes. You have information. Kabisa kabisa. Mimi nafikiri ambacho naweza tukasema katika kushare au ndio saidia nyumbani nini, Tanzania ukiwasaidia watu hela au ukawasaidia material, then what's next after that? Usimpe mtu samaki, mfundishe mtu namna ya kuvua samaki. Information in the sense kwamba kama hivi tunavyoongea, alafu yeye aweze kuipokea, aweze kuiexecute katika other context. Alafu akiwa anakuwa apati majibu, anasema hebu ngoja nitafute kwanza kwenye Google, sina sababu ya kumuuliza jirani au mshikaji fulani. Google jamani, Google sometimes inakuwaga surprised, natafuta solution ya kitu fulani, najiuliza hivi ikoje, basi hapo ni sawa kuangalia kwenye Google. Na kuanza ku Google kwa Kijerumani, nakuta watu washafanya siku nyingi Kijerumani, nashtuka. Wakabia siku nzima kabisa hivi kitu inakuje kweje? Kiingereza unakuta hey, kimeshafanyika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama hujui Kiingereza basi jifunze kidogo kidogo, angalau kitakusaidia ili uanze kusearch information kwa Kiingereza au search engine ile isearch kwa Kiswahili ili unapata translation.
Na mimi nakupa tu mfano, ndio maana mimi yani kwamba taifa ukiniambia kwamba ukiniuliza, mtu akiniuliza swali moja, what is the major difference unayoiona kati ya nchi za Kiafrika na hizi za dunia ya kwanza? Ziko tofauti nyingi, lakini tofauti kubwa ni hii moja. Asilimia kubwa ya sisi watu wa bara la Afrika ni kamati ya roho mbaya.
Tunataka tu wote tuwe pamoja.
Kwanza moja, hatutaki mwenzetu afanikiwe, na mtu akijua kitu hataki kumwambia mwenzake. Wakati wazungu, naenda kwenye YouTube, andika how to peel off the banana, wanakuonyesha jinsi ya ku peel off banana, video ipo na millions of views.
Ndio.
How to take a selfie, kuna video yenye views zaidi ya nyimbo ya Diamond, milioni zaidi ya milioni 50. How to take a selfie. Unaona, kuna videos how to run, how to do.
Vitu viko simple sana.
Sasa huku mtu akijua kitu, hata kama kusema kwamba how to set up a store on eBay or on Amazon, kununua nguo unabidi upande.
Ni create money.
Mtu anajua kila kitu, anakuelezea kila kitu, anavyopima uzito, material anatumia, ile mwenzako na wewe ufanye. Hahofii maendeleo yako. Sasa sisi wa Afrika kuja kupika maandazi, hutaki kumwambia na jirani yako apike jinsi ya kutengeneza hata kupika ugali. Siri yangu. Kwa sisi ile kamati ya roho mbaya inapelekea kwamba wengi tusifanikiwe.
Siri yangu. Kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya.
Unakuta kwamba watu wengi wana knowledge, lakini ile knowledge haiwi passed on from one generation to another in a blueprint setup ili mtu akopi na kuipaste.
Yeah. Yes.
Kwa mfano ukimuuliza marehemu Mengi, mfano ukimuuliza au muulize Mohamed Dewji, wewe umefanikiwaje? Unajua ni Mungu tu. Bwana acha mambo kipumbavu wewe.
Hakuna Mungu.
Mungu nini?
Mungu tunamsingizia kila kitu.
Sawa, tunajua Mungu yupo. Tupe blueprint bwana, ukitaka kufanya kitu hiki hapa, kuna principle 1 2 3. Ukitaka kufanya kitu namna hii hapa, yes, Mungu unamuomba Mungu, lakini hizi ndio basis. Mzigo unaenda kuchukua nchi fulani, makampuni kawaida inabidi angalia makampuni yenye vigezo hivi, kutofauti ya fake mzigo na mzigo ambao sio fake. Hivi ni vitu, upangaji wa bei unapanga namna gani? Those are the things mtu inabidi umueleweshe mtu mambo ya kuweza kuyafanya, na sio wa bwana, unajua ni kwamba mimi nakwambia, wewe unaambia watu light kama sisi wa Afrika wote tungekuwa ndio tunaishi Marekani au Ulaya, Alafu wazungu wako Afrika.
Sawa sawa.
Nakwambia mzungu kanyaga Ulaya angepata shida. Yaani kwamba
Unajua kuna victims ambao wana tunasema kwamba circumstances zinafanya tunakuwa victims against each other badala ya kuempower each other.
yes.
Jirani yako tu katika ya kawaida akihamia hapo anaanza kuwa na mashaka na jirani yake, anazungushia fence haraka haraka. Kama kila kitu kipo okay, kwa nini unazungushia fence?
Yeah. Wewe angalia mfano kwa Tanzania mfano. Tuchukulie kwamba YouTubers wa Tanzania. YouTubers ukiondoa taarifa za habari, yani wale wanaotafuta news huku na huku, ukiondoa udaku, ukiondoa mziki na comedy, yani zile entertainment za mle pale. YouTubers wenye kama mimi wanakaa sasa, bwana, tujadili leo masuala ya elimu, masuala ya visas, masuala ya how to get a job interviews. You can count them even not 10. Na angalia sasa kwa mtu mfano, mimi nakupa tu mfano.
Sawa sawa.
Kuna video nimeipost hapa, jinsi ya hatua ya Kiswahili, hatua za kuomba kupata udhamini. Hatua ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa. Unaona views 100, 500. Lakini views ni kwamba Amber Ruty katua airport, milioni views.
Halala.
That is how you can define the nation. Sikatai ma celebrity wazuri wapate zile title, lakini ni kwamba unakuta kwamba watu wengi ni kwamba views wanazoziangalia, likes wanazoenda kuangalia.
Business. Yeah.
Hatujakataa tutamfuatilia Diamond, Alikiba, lakini vile vile ndio wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Je, umeshakwenda kuangalia jinsi ya kufanya job interview? Kaangalia job interview inafanywaje, jinsi ya kuandika CV, vile vile sawa, angalia mambo ya muziki, lakini vile vile angalia WhatsApp groups, opportunities zipo.
Yani,
Kwa hiyo unakuta baadaye ndio kwamba YouTubers unakuta hatupo haya mambo ya kujadili mambo ya msingi, tunabaki wote ndio maana mimi sasa kwenye WhatsApp groups zote. Mfano kama leo Simba amecheza na Yanga, WhatsApp groups zote za dunia nzima zina save picha hiyo hiyo moja, zina forward, zinajadili ile goli, ile mpira uligonga mambo ameroga wale nchi nzima. Are you kidding?
Unajua unaweza ukafanya labda hii analysis hivi, hizi soft issue za kama ulipotoa mfano wa my entertainers wa Tanzania ametua airport au la, shangaa viewers million so and so on, alafu zile channels za academic za kutoa opportunity watu kujifunza na kucheki opportunity kupitia mifumo ya elimu au ya kitaaluma, sawa. Unaweza ukaconclude kwamba Watanzania wengi ni wakulima, sawa, ukasema wengi hawajasoma, sawa, lakini waliosoma wako wapi? Sasa ukiona hizi issue, soft issue kwenye YouTube zinapata promo kubwa, ushangae sehemu ya watu waliosoma muda mwingi wanaotumia kwenye soft issues ambazo hazina maana, hizi ambazo tunaona ni kama porojo za mitandaoni. Sawa, sio mbaya kuziangalia, lakini kuna something unasema, mimi nimesoma mambo ya IT. I have really to check ITs ambao wana YouTube wanasemaje kwenye issue mbalimbali. Sio baadhi ya vitu tu ambavyo nimevisoma vikaganda, alafu ukakuta baadaye unasikia yule IT sio yule, unampa kazi ya kufanyie, bwana watu sio. No, fursa zipo, ila inabidi kwa spidi kali sana ujiweke sawa. I wish kwa kweli nausema mimi nyumbani kwetu vijana wengi ambao wanasema ni jobless waamke kwa spidi, wakimbizane na fursa. Tusipokuwa makini tena tukaishika hii dunia, tukakimbizana na spidi ya digital, tukaangalia hizi sources za digital kama sehemu tu ya entertainment, utakuta unawapa watu hela alafu unaenda kupiga kelele, sina maisha ya maana, hamna chochote. Mwisho wa siku nini? Mwenye akili anashtuka, anamfungua mwingine kichwa, mwingine mwenye akili naye anaamua anamfungua mwingine, lakini kuna mchoyo ambaye hawezi toa hizo issue kwa sababu keki hii ni kubwa kuliko. Huwezi niambie eti mtu akijua kufanya YouTube atakunyima wewe ajira.
Yeah.
No. Never. Kuna mtu hapa juzi alikuwa ananiambia namna ambavyo yeye katika blog yake, ni Mjerumani, alianza blog muda. Anasema katika blog yake anaelezea baadhi ya products mbalimbali lakini zinauzwa Amazon. Sasa watu wanaozipitia zile product wanapokuwa wanatafuta product watu katika kusearch kwenye Google, kwa sababu blog yake ni ya muda mrefu na ameiandika vizuri kuhusu different products, na anatembelea Amazon kila wakati kuangalia wameingiza product zipi. Akishaona product zipi zimeingizwa na product zipi zinanunuliwa, haraka haraka anaandika blog article nzuri.
kuhusu hizo product za Amazon. Na akishaandika, wewe unapokuwa una search kwenye Google unataka kununua bidhaa fulani, unakuta sasa ile article yake Google inakuletea kwa sababu imeandikwa vizuri kuhusu kuelezea ile product kwa mapana. Sasa pale ameweka linki. Sasa Amazon wanajua wateja kadha wamenunua kupitia yeye kwenye linki yake. Kwa hiyo analipwa na Amazon kwamba yeye ni linki ya Amazon kupata wateja. Mbali ya Amazon kuna ambao wananunua direct. Anasema wow, it's a life, it pays well, na haina shida. Sasa akasema kuna mtu yuko Tanzania anajua Kiingereza, kwa nini asisearch kuona Amazon inauza nini? Na akasearch hiyo product ikoje, akaanza kuandika. Kwa sababu siku hizi usiniambie eti mimi niko mbali utashindwa kunilipa. No, right zako hazipotei, utalipwa. Sasa ni vitu vya kusema kwamba tunahitaji kupeana encouragement na kushare upande mwingine ulivyo, upande wa pili, na kingine tuwa encourage, kwa sababu kuna vitu vingine nyumbani watu wanasema hawana hela, lakini unajua kabisa huyu jamaa kwa mwezi akosi certain amount of money, kwa mwaka akosi labda hata kusave hivi, alafu bado anapigana na vitu vidogo vidogo.
Share his knowledge. Yeah.
Namwambia sikiliza ndugu yangu, ulichonacho kinakutosha kwenda kwenye next level. Wewe unahitaji ujasiri, alafu na kufanya trials. Trials zinahitaji knowledge ili usiende trial kama kipofu. Ukishafanya hivyo uta learn something, you move ahead. I say poa poa. Baada ya muda mfupi nasikia, bwana nimeamua ninunue bajaji bwana, bajaji zinalipa sana. Baada ya muda mfupi nakwambia, bwana zinasumbua kwa njiani rafiki yangu, makorongo zinaharibika, zina cost. Yes, kila kitu kina cost zake. Wewe unategemea kila hakuna cost kwenye bajaji. Sawa sawa bana. Hamna shaka, nitakwambia siku nyingine. Kwa hiyo inafika wakati na unapush kama vile unamlazimisha kwa sababu tu amekuomba, mwisho unakutia. Jaribu kwenye Google kuuliza, unaona Google anavyokuambia. Kwa kibongo ni kama umepiga mtu kijembe au umemdharau. Vipi? Cheki na Google. Google kwanza.
Yeah.
Mimi nakuza naambia ni Google. Unacheka, unajua huyu jamaa hajanielewa, nampa msaada really. Akigoogle atapata mambo mengi kuliko mimi nitakaweza kumwambia.
Exactly.
Basi akishamaliza anambia nitakupa jibu. Mimi na Google afu namtumia linki. Nimeisoma bwana ile linki. Alafu najiuliza, kwa hiyo should I feed information people in this way? Mbona ana smartphone yake? Mwambie smartphone sasa cheki habari za udaku au issue gani imeendelea wapi. Yeye ndo wa kwanza kurushia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi naweza nikasema ni ngumu, ila inahitaji kama kutoa hamasa, kutoa hamasa, kutoa hamasa. Na kingine mimi ningesema Ernest, wasiwe watu mapioneer wakubwa sana watoe hizi hamasa, wawe ni watu wa kawaida tu kama sisi au wengine ambao ni real example, ambao wanaweza kuwa mfano kama Millard anaweza kuwa na mchango mzuri, kwa sababu wengi wanamjua. Kwa nasikia kuna hii, sina uhakika nayo hii kitu, nasikia wanasema kwa ni just a normal guy who was kind of liking to sleep. Kwa sababu anaambia hivyo.
Yeah, Millard Ayo. Mimi nilifahamu kwa mara ya kwanza nilikuwa nataka kufanyaga interview, yani zile za kwenda kupresent mambo ya scholarship. Ilikuwa TBC, ITV, wakati ndio anakuja kufanya kuvolunteer. Nilikuja kufanya naye.
Neno kuvolunteer ulilolisema, Watanzania wajenge mentality ya kuvolunteer vile vile, kwa sababu kuvolunteer inakupa nafasi ya kujitambua hata wewe, inakupa nafasi ya kujiexpose kwa wenye ambao wanahitaji watu ila wana shida hii. Kwa hiyo wanakuona in terms of voluntary, una volunteer, ile itakupa nafasi rahisi sana ya watu kukupika, kwa sababu unajua jamaa, hebu ngoja tumpe nafasi hapa, tumemjua kama voluntary, mwaminifu, mchapakazi, alikuwa bwana tumlipi, hebu tumpe trial. Kuna mtu amepata ujauzito ameenda likizo ya uzazi, yule alisha volunteer, anajua ya mambo, hebu tumuite. That's a chance. Mpaka yule jamaa akiwa likizo anaambiwa, sasa yule dogo akija huku anaye volunteer, la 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 la, bwana anajua hii kazi. Kuna watu wanahitaji watu, wanapewa information, bwana kuna dogo yuko hapa, hatujampa ajira rasmi, ila alikuwa na volunteer. Sasa hivi kuna mtu kaenda likizo ya uzazi, kwa hiyo ndo amemshikia kazi, yuko fresh sana. Kama uko tayari umchukue kuanzia kipindi fulani. Lile swala la Tanzania linalohusu kwamba experience, working experience, wewe umeshalivuka hapo. Iwe miaka miwili, hujatimiza miaka miwili, kuna bosi wa kampuni fulani anasema I know this guy, hiyo kazi mnataka kumpa na deliver kuliko mnavyoweza kutegemea. Mwaminifu, anajituma, weakness yake ni hii na hii, anahitaji muda kuleni. The once amelearn is forever. Watu wanakuchukua. Sasa sisi tunasema hivi, nika volunteer alafu nimpe mwingine, mimi siwezi kuvolunteer. Sasa njoo hapa Ulaya uone watu wana degree, wana master, wana volunteer.
Yeah.
What does that mean? Kwa mtu ambaye Tanzania hata degree una ka volunteer, onyesha quality zako. Kuna garage wanafanya car repairing na nini, wewe una shughuli zako za kuingizia kipato, lakini issue yako ni mechanic unaitaka, nenda ka volunteer pale, bwana, mimi sina kazi ya mechanic, niko tayari kazi yangu ikawa tu hata kuoshaosha tu hizi gari na kufanya hivi kwenye injini, ila niko tayari kufanya tu kwa siku lisali moja au masaa mawili, sitaki mnilipe, mkinilipa chochote kile sawa. Baada ya muda unaanza kucome close kwenye ile kitu ambayo una ambition nayo, then utaangalia niko natamani sana mambo haya, lakini kumbe sio mambo yangu. Sasa hizi mentality za kuvolunteer hazina tofauti na serikali ilivyoweka mfumo wa JKT kutoka form 6. Mfumo ule ule tunauweka kwamba ikimaliza hivi community service, sio lazima uende JKT, kwamba kabla ya kuja chuo ndani ya kipindi hiki tunataka utupe nini proof ulikuwa kwenye institution gani, private au government, ukiwa unafanya volunteer.
Ni community service.
Usipotupa sio mbaya, lakini ukiadi ni sehemu ya opportunity ya kukupa nafasi ya kusoma chuo, ikienda together na credentials zako ulizozipata. Sasa hii wakati mwingine kuna taasisi nyingine zitasema akija kuvolunteer kwetu lazima alipe hela. Hapo sasa ni mambo ya watu wa serikali, tunawaachia waweze kuinini kuharmonize hivyo vitu kwamba mtu akija akivolunteer sio mnamfanyisha kazi masaa 8 kwa siku, minimum or maximum 2 hours or 3 hours. La msingi ni kwamba mtoe hizo opportunity kwa vijana wanapokuwa wanakuja kuvolunteer, msiwe mnasema oh, lazima walipie kwa sababu kuna tools hizi na nini. No, volunteer akawa yuko tu kazi yake ni kuangalia, anatumwa leta hiki leta hiki, lakini anaanza kupata first hand information.
Hata ile kuona ile setup, professional setup.
Yes. Kuna watu wangepewa tu nafasi ya kwenda kuvolunteer viwanda vya production za bia, wakawa kazi yao ni kufagia, kufanya usafi, lakini wanaangalia production inafanyika ndani, waambia huku ndio laboratory wanafanya hivi. Kuna kitu kinakuwa awakened kwenye brain yao, anasema mimi nafikiri muda huu nimemaliza form 4 nimevolunteer hapa miezi miwili, mimi nafikiri nikienda high level future yangu mimi nataka niende sana masuala ya laboratory chemistry. I was so inspired. Au mwingine anaenda tu kuvolunteer somewhere kwenye construction, huku ndio iko hivyo, na hii itasaidia sana kuwafanya watu wanaenda kwenye field kulingana na ambition walizonazo kwenye ile field, sio ile ili mradi tu sukuma siku ziende.
Yeah.
Yeah.
Naona tumeshafanya interview ya masaa 4.
Hakuna shaka, hakuna shaka,
Naomba tuishie hapa, lakini kwamba lazima nitakuleta tena, wadau wengi watafurahia hii interview.
hakuna shaka. Kuna issue yoyote bwana, wewe tupange tu in advance. Kuna ile topic nikijua ni issue gani, then we can share information in advance, then tukakaa tukafanya interview kama hizi, kwa sababu German na